Jimbo letu sio tu kwenda, litakimbia. Na wakati huu sasa, niombe nitumie nafasi hii kumkaribisha makamu askofu. Atakuwa na kujitambulisha, kusema machache, afu atamleta baba yetu jimbo. Mpe Yesu makofi ya kutosha. Hapa nafahamu kuna rafiki zangu John Gospel Singers. Sasa mbona unaniangusha? Makofi kwa Bwana Yesu. Karibu sana baba.
Haleluya. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya katibu wetu mzuri. Na wasalimu yote kwa jina takatifu la Yesu Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naitwa Dr. James Anthony Mkama, ni mchungaji wa kanisa la EAGT pale Banana, Lango la Baraka. Kwa jina mashuhuri kuwa siku ya naitwa Myahudi mweusi niliyeokoka. Nilipewa jina hili nikiwa huko Uyahudini huko Israeli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni makamu wa askofu wa jimbo la Ukonga, jimbo ambalo tumekuwa ni jimbo jipya. Na kwa sababu ni jimbo jipya, tumeona vyema tupite tujitambulishe kwanza kabla tujaanza kazi kubwa ambayo iko mbele yetu. Amen. Amina. Amina. Na tukitoka tukiona tunanyanyuka tu ujue tunaenda mahali pengine, tunatembea, tunaona ndugu zetu, wanatufahamu, tunajitambulisha kwao, na sisi tunawaona pia kama ni ndugu zetu. Nina mke mmoja wa jinsia ya kike na watoto 7. Nasema hivyo kwa sababu ni baba askofu. Nimesikia maaskofu wenzangu kule wanaoana, wanaume kwa wanaume wanaoana. Sasa tutofautishe sisi maaskofu wa kule na wa huku. Kwa hiyo nina watoto 7 na bado tunaendelea na wajukuu 3. Sisi tumesema na mama mpaka mayai yaishe yote. Hatutaki kuwa na kesi na Mungu. Shida Bwana ibarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu awabariki. Na niishie hapa kwa leo, tutaongea siku nyingine mambo mengi. Na nina furaha kubwa kwa sababu kwa kaka yangu hapa, ndugu yangu Mtake, rafiki yangu wa karibu, ndugu yangu wa karibu, ni kaka yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niko nyumbani kwenye familia yetu. Baada ya kusema hayo, nimlete baba askofu wetu atusalimie. Baada ukiona tunanyanyuka tu, ujue tunakwenda kwenye safari nyingine. Mungu wa mbinguni awabariki. Inuke kutoka juu sasa na kumleta baba askofu ili aendelee na muda huu ulio mbele yake. Mpe Yesu makofi mazuri. Karibu sana baba askofu. Karibu sana, karibu sana baba askofu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Hayo ngoja ngoja ngoja. Hivi kuna wamama hapa? Kuna wanawake? Zile nyingine mmeacha nyumbani, mmekuja na nyinyi. Hakuna vigelegele hapa. Mnaniangusha wamama. Twende. Hiyo sio vigelegele. Hizo nduru hizo. Kigelegele huwa kinazunguka kwenye mduka, kamwili kanazunguka hivi. 1, 2, 3, wanawake wote.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante, karibu tukae. Naitwa Pascal Boniface Dede na niko jimbo la Ukonga. Ni mchungaji wa wachungaji wa jimbo la Ukonga. Kwa hiyo sasa leo mchungaji wa mchungaji wenu yuko hapa. Haleluya. Yeah. Utaratibu wetu kabisa katika dhehebu letu ni kwamba kuna mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, yeye anachungwa na mchungaji wa jimbo ambaye ndiyo mimi. Alafu na mimi nachungwa tena na mchungaji wa kanda ambaye ni askofu wa kanda, ananichunga mimi. Haya, nikisha chungwa mimi na ofisi yangu, bado kanda nao wanachungwa Na mchungaji wa maaskofu wote wa nchi nzima ambaye ni Dr. Brown Mwakipesile yuko Dodoma. Haleluya. Huyo anatuchunga sasa sisi wote. Halafu na yeye pamoja na sisi tunachungwa na Mungu. Yeye zaidi, halafu mafuta yake yanashuka mpaka kwetu huku. Haleluya. Sasa nina mke na watoto watatu. Haleluya. Sitaki nikuelezee kisa kwa nini ni hivyo. Haleluya. Nitachelewa sana. Amen. Lakini pia nina mjukuu mmoja, mwenzangu amesema ana watatu. Sasa nimekuambia kisa, sitaki kukuambia, ila uwe mwaminifu kwa maneno ya ulimi. Amen. Hayo maneno ya ulimi yalinifanya mimi leo niwe na mjukuu mmoja. Mwenzangu ana watatu, lakini yule ni mdogo wangu. Sasa sitazungumza mengi. Tunatembelea makanisa ya jimboni kuangalia tu, yani tufurahi, tukiwaona tu kama hivi tunafurahi. Halafu tuwaachie neno la kusema ongezeni juhudi ya kumpenda Kristo. Kristo yuko karibu kurudi. Amen. Msigombane, mpendane kanisa. Kanisa la upendo, hilo ndio kanisa la Kristo. Msameheane. Amen. Halafu mjihadhari na watu waharibifu wa imani. Amen. Ningependa kusoma neno katika kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 20. Lakini nisingeona kwamba muda unanitosha, maana nimeshachelewa. Bado ninayo makanisa mengine ambayo natakiwa nipite niwakute bado wako kwenye ibada. Sasa naona nitawachelewesha. Nikifungua tu neno kulisoma, unatufahamu tena sisi ambao tumeitwa, si ndio? Naweza nikafanya exaggeration hapo alafu nikajisahau, unakuta tayari muda wangu utaenda sana. Amen. Lakini nipende labda tu mmoja asome mstari wa 18 mpaka 20. Mmoja tusomee 18 mpaka 20. Mpeni mic, mpeni mic. Mwenye kuandaa mic, mpeni mic.
Waefeso 6 mstari wa 18 hadi 20. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia ni kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Amen.
Haleluya. Tumesema mmepewa mchungaji mzuri, na mimi nampenda sana Pastor Mtanke. Ni mchungaji mzuri sana katika jimbo langu, najivunia. Haleluya. Ya, kwa kweli najivunia. Yaani bila hata kupepesa maneno, najivunia. Amen. Sasa katika mambo yote ambayo naweza nikawashauri, amesema katika sala zote na maombi, mdumu sana kuombeana watakatifu. Lakini msikomee tu kwa watakatifu, mkumbuke kumwombea mchungaji wenu apewe usemi. Unajua, unaweza kazi ya kuhubiri Injili usifikiri ni kazi ndogo.
Usimame mwaka mzima hapo unahubiri na kila siku ujumbe mpya. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Huyu anahitaji maombi yenu ili apate kunena kama ipasavyo. Wako wengine ambao nafikiri hawaombewi, walijaribu wakahubiri, ukapita mwaka, wakaona wameishiwa, wakaanza kuleta mafuta, wakaanza kuleta maji, wakaanza kusema udongo huu ulilaaniwa, leteni tuje tuubadilishe. Tunafanya wanaita nini? Ukombozi. Tuufanyie ukombozi. Tangu lini ukombozi usiokuwa na pumzi ukakombolewa? Yaani udongo hauna pumzi, ukombolewa na kombolewaje? Anakombolewa mtu mwenye pumzi. Haleluya! Wewe ndio maana ulikombolewa na Yesu, na una haki ya kukijua kitendo cha kukombolewa. Udongo hata kama utauombea mara 200,000 hautaelewa chochote. Sasa huyu hapa anayo pumzi ya Mungu, mwombeeni apewe ufahamu wa kunena ujumbe wenye kugusa kila siku. Haleluya! Na kanisa litaongezeka, washirika wataongezeka, utaongezeka kwenye idadi, utaongezeka rohoni. Kanisa lisiloongezeka rohoni, hili kanisa linaenda kwenye hatari. Litaongezeka rohoni mkimwombea huyu na kumpenda. Haleluya! Mpendeni huyu, na sio huyu tu, na mama anayefanya kazi zote hizi za kumrekebisha. Hata kama tai imeenda upande, anamwambia baba, hebu simama kidogo, anakuja anarekebisha. Kiatu kimekaa vibaya, anambia baba, leo mbona unavaa kiatu hakina rangi? Hebu subiri kidogo, ili aweze kuapia smart hapa mbele yako. Haleluya! Ana kazi kubwa huyu mama. Mwombeeni, waombeeni wote hawa wawili, iombeeni familia. Haleluya! Msikomee tu kuwaombea alafu mkawaambia oteni moto, si ndio? Oteni moto. Ndugu yako akikujia alafu ukamwambia tu ndugu yangu basi ota moto alafu uende zako, na huko ana njaa, Biblia inakataa. Amen. Nyinyi ni lazima muhakikishe kinakuwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Amen. Nyinyi hapa ni wahusika. Akija tu kule ofisini, labda awe amefunga tu yeye mwenyewe kwa nani yake, kwa kama wajibu wake, lakini sio mfungishe kwa lazima, kwa sababu ya mahitaji hayapo. Haleluya. Ningezungumza mengi, lakini asante pastor, hebu keti. Ningependa sana huyu pastor afanye kazi ya Mungu akiwa na furaha. Amen. Na hata baadaye watoto wake wasije wakasema kuwa na kazi ya uchungaji ni kazi mbaya hii. Hapana. Watoto na familia baadaye waseme kazi ya kichungaji ni nzuri, ina baraka. Haleluya. Unapata baraka kuanzia hapa, halafu na mbinguni baraka. Amen. Sasa fanyeni wajibu wenu. La mwisho kabisa, hakikisheni mipango yote anayowashirikisha mnatimiza. Kuna mpango wa kanda, kuna mpango wa kitaifa. Hizo ni sadaka. Amen. Sadaka ya mpango mkakati kitaifa shilingi 2,000 kwa kila
200 kitaifa 200
kitaifa 200. Yes. Kitaifa shilingi 200 kwa kila ibada ya kama hivi ibada ya leo 200. Lakini sasa ili usichanganyikiwe, wampiga hesabu ya shilingi 10,400 kwa mwaka. Amen. Shilingi ngapi wapendwa? 10,400 kwa mwaka. Halafu kama wewe ni mtaalamu na kadhalika, unaona tu ni vyema nimuongezee Mungu, unamuongezea 10,000 nyingine kuwa 20,400. Hiyo ni kwa mwaka. Kuna sadaka ya Injili. Mchungaji akiweka kikapu hapa, Tafuta sadaka yako nzuri ya kumbariki Mungu kwa ajili ya Injili, ili kanisa hili lote liweze kujaa. Bado tunahitaji kulipanua na kulijenga tena. Haleluya. Hapa hatujafikia mwisho. Bado kuna sadaka ya Injili ambayo itaenda ngazi za juu kule taifa. Sadaka ya Injili kwa kanisa la mahali pamoja utaendelea nayo. Haleluya. Na mipango yenu ya kanisa la mahali pamoja. Lakini hizo tunahitaji sadaka ya Injili. Tunayo tele huko ngazi ya taifa. Tunayo mipango ya kuhubiri Injili kupitia TV ili kuzipinga zile imani potofu. Ukiipinga tu hivi hivi eti umesimama hapo kwenye kajukwaa, dunia bado haitasikiliza hapa. Kwanza ni wachache wanaokuja kwenye mkutano hapa, lakini tunataka kupinga kupitia vyombo vya habari. Haleluya. Tunakuwa na TV yetu. Tukiwa na TV yetu, tukizungumza hivi, Tanzania nzima inasikia, Kenya wanasikia, Malawi, Zambia wanasikia. Haleluya. Tutaipinga hiyo imani potofu. Ziko imani hizi nilizozitaja za maji sijui nini, kumbe wanauza maji kwa kusingizia upako wa Yesu. Watu wanauza chupa ya maji inauzwa mpaka 10,000. Hizo imani tunataka kuzipinga. Haleluya. Toeni mpango mkakati kwa kila mwaka shilingi 10,400. Mchungaji atakuelezea vizuri, lakini hiyo itafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya Mungu, kwa sababu ni mpango endelevu wa miaka 15. Mpaka sasa hivi wale waliofanya kujitoa, unaona ni shilingi 10,400 kwa mwaka, lakini sasa hivi tunajenga chuo kikuu Dodoma. Amen. Kiko ghorofa ya pili sasa, na bado tunajenga makao makuu ya EAGT pale Dodoma. Kwa hiyo hiyo hela ndogo. Haleluya. Na ni majengo mazuri, utafikiri ni ya mabalozi. Amen. Kwa hiyo tunaendelea, tutakuja tumalize hiyo kipaumbele cha Dodoma, kitakuja kipaumbele cha TV, kitakuja kipaumbele cha kumiliki ardhi. Kikija kipaumbele cha kumiliki ardhi, hizi hela za mpango mkakati zitaendelea kushuka mpaka huku chini. Haleluya. Sijui umenielewa. Ningezungumza mambo mengi, lakini ninachozungumza cha maana, wajibika. Haleluya. Wajibika. Mchungaji anapokuambia usiseme Bwana ameleta mambo mengi huyu. Sio huyu, ni Mungu ameshusha mafuta kule juu kwa yule mchungaji wetu. Mchungaji wetu naye ameshusha mpaka huku chini kwetu. Tuliposhushiwa sisi na sisi tukashusha mpaka wapi? Kwa mchungaji wenu. Kwa hiyo ni zamu kwa zamu. Haleluya. Mchungaji wenu naye ameshusha kwenu. Haleluya. Hiyo ni ya taifa. Ile ya kanda ni shilingi 2,000 kwa miezi mitatu. Iko program iliyoanza Novemba mpaka Januari, inaisha intake 1, inakuja intake 2, itaanza Februari mpaka Aprili, na yenyewe ni shilingi 2,000. Ukimaliza hapo tutapima, je, kanda yetu watakuwa wamefanikiwa kununua ardhi, watakuwa wamefanikiwa kujenga, halafu tutawashirikisha. Lakini kumbuka, bado kama jimbo, bado na sisi tuna mkakati ambao tutakuletea wewe utusapoti ili tusiwe kwenye majengo ya kupangisha. Haleluya. Wangapi wanapenda askofu wa jimbo akae kwenye nyumba ya kupangisha ofisi yake? Wako wanaopenda hivyo? Wangapi wanapenda askofu wa jimbo anakuwa na ofisi ambayo wamejenga wao, wanamiliki ardhi, na halafu hata mkija na nyinyi washirika kutembea, mnakuja kwenye ofisi yenu ya jimbo. Haleluya. Hayo anayo mchungaji wenu. Mbarikiwe sana sana. Ngoja niombe halafu nikomee hapo. Fanya kuombeana, muombeane watakatifu ninyi kwa ninyi, muombee na mchungaji wenu, muendelee kupendana, muendelee kila mmoja kutimiza wajibu wake.
Mbarikiwe. Baba Mungu wa neema, na kushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao tumewatembelea siku hii ya leo. Mungu libariki kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo, liongeze lipanue. Mpe mchungaji ufahamu, aendelee Bwana kuhudumu sawasawa na mpango wako uliomuitia. Baba mwezeshe, mwezeshe mama mchungaji, ibariki familia yao, ibariki familia ya watakatifu wanaokusanyika kuabudu mahali hapa. Panua hema hii kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako waweza na nguvu ufatane na watoto wako watakatifu wanaoabudu mahali hapa. Usiwapungukie hata hema zao, zibariki, wape baraka katika kazi zao. Wale wanaohitaji kazi uwapatie kazi za kufanya, zibariki kazi za mikono. Bariki Bwana masomo ya watoto wanapokwenda katika shule, wapanue ufahamu wao wa kuelewa masomo kwa jina la Yesu. Kwa watoto hawa wakatokee huko watendaji wazuri kwa ajili ya kazi ya Injili, watendaji wazuri kwa ajili ya ngazi ya taifa letu, katika kazi za serikali wapatikane humu, wawepo mawaziri, wawepo madaktari, wawepo hata mpaka ngazi ya rais. Mungu wa majeshi utawapata katika kizazi hiki, katika jina la Yesu Kristo. Kiwe ni kizazi kilichobarikiwa. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. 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 Mungu akubariki sana. Karibu makamu, ndiye nikabidhi maiki hii. Asante. Barikiwe sana.
Tumpigie makofi baba yetu. Mungu awabariki sana. Haya ambayo baba ameyasema tuyazingatie, tuyashike, tuyaingize kwenye vitendo. Amen. Amina. Basi nimkaribishe katibu aliyenikaribisha. Karibu sana katibu.
Amen. Bwana asifiwe. Basi Mungu awabariki. Wazee wameshazungumza, hatuna ya ziada. Nitumie fursa hii kuwaaga. Mungu awabariki. Kwa neema ya Mungu tutaonana tena. Naomba tusimame sasa, ili kwa ruhusa ya mwenyeji wetu aturuhusu wazee sasa waweze kutoka nje.
Amen.
Karibu.
Ya, wakati nawatoa yule mwimbaji aliyekuja na kimondo anaweza akawa anaimba.